Shirika la habari la Reuters limeripoti taarifa kuhusiana na jaribio la mauaji yaliyofanywa dhidi ya waziri mkuu wa taifa la Haiti, Ariel Henry. Katika taarifa yake, shirika hilo limesema kwamba milio ya risasi imesikika siku ya Jumamosi ya tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2022 wakati waziri huyo akiwa kanisani akihudhuria hafla ya kumbukumbu ya uhuru wa taifa hilo. Video iliyowekwa katika mitandao mbalimbali inamuonesha waziri mkuu huyo na msafara wake wakitembea kwa kunyata, kwa maana ya kuchukua tahadhari kuelekea katika magari yao huku kukiwa na milio ya risasi. Bwana Henry amewatajia watu ambao wamehusika na jaribio lake kuwa ni watu ambao ni magaidi, ingawa bado haijafahamika hasa ni wakina nani, na serikali imetoa vibali vya kufanya uchunguzi na kuwatia nguvuni. Ameahidi kufuatilia kwa karibu swala hilo na kuhakikisha analizimisha kabisa genge hilo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Associated Press, limesema kwamba watu hao walikuwa wamezingira kanisa na walikuwa wakitegeshea ili kumuondosha uhai. Mtu mmoja ameuawa na wengine wawili kujeruhiwa katika mapigano ya risasi kati ya watu hao wenye silaha na vikosi vya usalama, na hiyo ni kwa mujibu wa vyombo vya habari katika taifa hilo. Shambulio hilo linakuwa ni pigo jingine kwa utawala dhaifu unaongozwa na Bwana Henry ambaye alikuwa ni kaimu mkuu wa serikali ya Haiti katika wiki mbili mara baada ya aliyekuwa rais wa taifa hilo Jovenel Moise kuuawa. Kuongezeka kwa ghasia na hali mbaya ya kiuchumi iliyofanywa kuwa mbaya zaidi na majanga kadhaa ya asili katika miaka hivi karibuni imesababisha idadi kubwa ya watu wa Haiti kutafuta fursa katika nchi nyingine ili kuokoa maisha yao.